Serikali ya kaunti ya Trans-Nzoia imeafikia makubaliano na makavazi ya kitaifa ya Kenya kutwaa usimamizi wa makavazi ya Kitale. Hatua hii inanuia kuimarisha huduma kwenye makavazi hayo yaliyo kwenye ardhi ya ekari 33. Gavana wa kaunti ya Trans-Nzoia George Natembeya amesema hatua hiyo inaambatana na katiba na itahakikisha makavazi hayo yanatoa huduma zake ipasavyo. Katibu katika Wizara ya Utamaduni na Turathi za Kitaifa Ummi Bashir amesema kuhamishwa kwa usimamizi wa makavazi ya kitaifa hakuathiri huduma zinazotolewa kwenye makavazi hayo. Tayari makavazi ya kitaifa yameanza mchakato wa kuhamisha usimamizi wa mavazi mengine katika kaunti sita zikiwemo Wajir, Narok, Isiolo na Marsabit.
We are fulfilling one of the expectations of our 2010 constitution that their functions devolved to county governments. Museums is one of them. And on this occasion, we have a situation where we have not only transferred the function, but also the museum itself and the assets which go with it.
Haya majukumu yako in the right hands. Nataka kuhakikisha kwamba kama kaunti ya kwanza kupata yale majukumu ya museums hatutaharibu.
We're not devolving all the museums, just to be clear. But when I say that, I mean that there are some that are UNESCO world recognized. So we're not devolving those ones because that's the responsibility of the national government. We have devolved 61 libraries, and I strongly believe the counties have the capacity and the capabilities to run those libraries and also museums accordingly.
I want to give the commitment of the government, and especially this administration of His Excellency William Samoei Ruto. This is not just going to be happening for the museums alone, but all the remaining other functions. We had embarked on a journey to validate the transfer of all the remaining function, and the president has also pronounced himself in different forums, in summit, in our first retreat as a new government, and the goodwill and everybody is in this to ensure that devolution works.